Miraji.
Naam.
Letea mabuti yangu meusi hapo.
Hizi hapo mjomba.
Maana na kisafari changu hapo nataka niingia mara moja hapa.
Hey. Yo! Hey. Mwanaume mzima usokuwa na haya. Yaani unavaa mikambuti yako uende huko katika vibada vyako, uje kwenye nyumba yangu ya ulisi, uje kustarehe nao, kodi ya nyumba unashindwa kulipa. Hivi una aibu wewe?
Lakini dada Pepe, si nikwambia nitakuletea au?
Huna haya. Miezi yangu mitatu unashindwa kulipa kodi yangu. Hivi kaka nikueleweje? Una kazi ya kunyanyua vyuma hapa mjini, eh? Kodi yenyewe huna ya kunilipa. Yo! Sasa nina haya mawili. Naondoka. Nikirudi unipe kodi yangu, haiza unipe ufunguo wangu wa nyumba niondoke nao. Umenielewa? Kodi yenyewe 15,000 tu inakushinda kulipa. Jenge kwa milioni huko ungelipa wewe? Hivyo mwanaume usiokuwa na haya wewe. Yo, muangalie kwanza. Usinifanye nisikie.
Vaa mjomba, uende unapotaka kwenda. Sai, unajua Haji anaumwa sana, yaani mpaka inafikia stage namuonea sana mjomba huruma kutokana na maisha. Kila anavyozidi kutupambania mambo yanaenda shagala bagala, hata sielewi.
Oya babu, eti kai gani unaniletea hizo? Usi nimekupa michongo kibao mwenyewe umezingua.
Unajua hitimisho la hilo unalotaka mimi nifanye? Siwezi nikafanya. Mimi kwa upande wangu sitaki kumsababishia mjomba wangu matatizo.
Wasikia? Mimi sifagilii machiziboti waoga. Hapo anaonekana muoga. Hawezi kusafiri katika meli yangu. Nikipiga mapumba yangu, kaa mbali na mimi. Usinisogelee kabisa ni.
Haina shida. Abadan. Siwezi kuja kufanya hicho unachokitaka nifanye.
Oya babu, mbona fresh mwanangu? Pale mtaani bi mkubwa afagiliwa wala nini? Tunaishi kisela ni.
Ukiwa unawaza hasi, usahau kuwaza na chanya pia.
Oa. Ukikubali utanitafuta.
Oman, habari yako?
Salama kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Naona leo umeamua kuwatembelea wazazi wako.
Si unajua leo sikukuu nimekuja kuungana nao. Karibu.
Asante. Jackie, unajua mpaka sasa hukunipatia majibu ya swali langu nilokuuliza. Kwa kuwa leo nakuona upo sawa, naomba uniambie kitu gani kinachokutatiza Jackie?
Oman, mbona mimi niko sawa?
Sauti yako na maneno yako yanamaanisha dhahiri haupo sawa.
Oman, vitu vingine ambavyo havina umuhimu sana tuviache tu vipite ili maisha mengine yaendelee.
Unajua Jackie, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, tena ni mtu wa muhimu sana. Huwa sipendi nikuone ukiwa katika hali ya mawazo. Ila kama sipaswi kufahamu changamoto zako unazozipitia, basi naomba unisamehe sana.
Oman, usijali. Mimi mbona niko sawa.
Shemeji, hii hatua tuliofikia mimi na Beka ni mbaya sana. Beka kunipita kama hivi.
Beka ana mambo mengi sana. Beka ana mawazo mengi sana. Beka inabidi tumpe muda. Mimi nahisi mambo yote yatakaa sawa shemeji.
Muda gani? Vitu ninavyofanya naonyesha nampenda. Kwa nini yeye ajali? Au ana mtu mwingine? Tambua nampenda. Ananiumiza sana Beka.
Usijali shemeji yangu. Mimi nitaongea naye. Natumai ataisha. Sawa.
Vipi? Ushamalizana naye yule fala? Hivi unajua Saidi unazingua sana ndugu yangu. Eh? Mimi na wewe tumetoka wapi? Na nini kile ambacho unachokifanya hapa?
Beka, unajua yule mimi ni shemeji yangu. Na mimi siwezi kumpita kabisa, unalijua hiyo.
Ah? Huwezi kumpita au sio? Ni mimi na nani akatoka kusimama pale? Pale nilikuwa nataka kusimama ni mimi, sio wewe. Huna mamlaka yoyote kusimama na yule mwanamke pale. Alafu nisikilize. Saidi nisikilize. Inapoelekea mimi nakukataa sasa hivi. Yaani bora niishi mwenyewe.
Beka, tufanye aishi, twenzetu. Tuondoke.
Wesai, hebu njoo hapa. Muangalie kwanza, kwa nini unielewe? Yaani uko kutoka tayari ushasababisha mabalaa. Nikwambie mara ngapi wewe mtoto unielewe? Sijui umepata tabia nani wewe mtoto? Kwa nini unashindwa kunielewa? Mwanangu. Mwanangu. Sasa mwanangu. Wewe nenda ndani. Nenda ndani. Nenda.